La kusema tofauti na kusikitika kwa janga hili kwa sisi wazazi, uchungu unauma. Mimi ninachoomba serikali kama serikali, hata rais wetu alipo, jamani, sisi wanawake atusaidie, tuwekee ulinzi wa kutosha jamani, atutetee. Huu ni mtihani, uchungu unauma jamani. Mtoto alikuwa bado tunamtegemea, ni mdogo sana, alichofanyiwa ni unyama, mtoto ni unyama.
Siku ya tukio marehemu tulikuwa naye hapa tu vizuri, napika biashara yangu, yumo ndani anatengeneza madaftari yake, anaandika masomo yake ya shuleni. Basi biashara yangu mimi ni jioni, kufika saa 1:30 nikashuka, nikamwacha ndani. Nilipoenda kwenye biashara kwa kawaida wanabaki tu ndani. Nasema si tunaandika hapa. Nikaenda nikakaa huko kidogo nikarudi. Nikamwambia ingizeni vitu mlale, kufuli liko hapo mlangoni.
Huyo mwingine ni nani? Ni mjukuu wako pia?
Ni mjukuu wa kiume naye ni mjukuu. Akasema bibi wewe nenda. Basi kaenda kwenye biashara. Nimemaliza biashara nikarudi, nikakuta mlango, mbona hawajafunga mlango? Nikafika nikafungua, nikasema mbona mlango uko wazi? Nimerudishia tu Hamza. Sema nilifunga kufuli, mbona hamna? Sikujua, nikamwambia kufuli mbona lilikuwa hapa hapa. Basi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, huyu mvulana akawa ameamka, nikamuuliza wewe. Nikamshika Sakina, nikamuita Sakina, Sakina, mbona wa Sakina? Kumshika mtoto amelegea. Namshika amelegea, anaenda tu. Imekuwaje? Ndio nikapiga kelele, wakaja wapangaji hapa, wasema hamkusikia chochote jamani. Mtoto hakupiga hapa kelele. Wakambeba haraka haraka tukamkimbiza Sabato. Lakini tulipofika kule, kumbe alikuwa amemjeruhi kisu cha shingoni.
Alimchoma kisu.
Kisu mama. Wakambaka mchoma kisu.
Ambalo liliniumiza sana, sababu ni jambo sikulitegemea kabisa kama litatokea. Kwa serikali endapo ikiwakamata watu, yaani apate haki yake, wamemkatili sana.
Msaidie.
Kwanza nasoma darasa la 6.
Taarifa ya tukio, nilipigiwa simu ilikuwa majira ya saa 7 usiku. Nilipopigiwa simu na mdogo wangu, mimi nikahisi labda nilivyokuwa nazungumza na mume wangu labda ni mume wangu, lakini sikujali, nikainuka nilipokuwa nimekaa nikapanda. Nilipopanda nimefika nikakuta wapangaji wenzangu wako hapa nje wamekaa, nikawauliza kuna nini? Nikaambiwa nenda ndani uone kilichotokea, Sakina kabakwa. Kweli sikujali, nikaingia mle ndani alipokuwa amelala mtoto, nikakuta kuna damu. Nilitoka nje nikalia, nilipomaliza kwa nikamwambia jamani, mimi naongoza na nini kwenda hospitalini. Tayari nikawa nimetoka hapa nikaelekea hospitalini Sabato. Kufika Sabato nikakutana na mlinzi, mlinzi akanipeleka mpaka walipo wenzangu. Ila kabla mlinzi hajanifikisha aliniambia dada pole. Kamuuliza pole ya nini? Dada pole. Akanipeleka. Nifikisha pale nauliza, mbea mdogo wangu mbona simu sasa upokei? Kimya, sijibiwi. Nikauliza Sajidi, mbona simu upokei? Kimya, sikujibiwa. Nikauliza mama yuko wapi? Mama ameenda kituo cha Pasiansi. Mtoto yuko wapi? Nikaambiwa na daktari tayari, dada pole. Tunatoa mtoto na maaskari wamekuja hapa, tukaenda nao mpaka hospitalini. Kweli nawashukuru hawakututupa. Maaskari walitupa support ya kutosha. Wakati tumeenda nao mpaka Seketule, gari lao. Tumefika Seketule, wametusaidia wao, wametufanya promise zote za hospitalini Seketule mpaka tunaenda kuhifadhi mtoto.
Askari turudi nao mpaka kituo cha polisi Kirumba. Kituo cha polisi Kirumba, kila mtu akaandika maelezo yake. Baada ya hapo mama walimleta akaja, mimi nikabakia Kirumba kituoni.